Yes, bwana Petit, draw imepangwa pale jijini Cairo nchini Misri. Kama mdau wa soka lakini na mwana Simba, umeipokeaje?
Imepokea bie sana na ilikuwa ni draw ambayo huwezi sema kwamba uombe upangiwe na timu gani, ila kuna timu zinaombea zisipangwe na wewe. Ndio level ambayo Simba sasa iko nafikia.
Kwa hiyo kuna timu ambazo zilikuwa hazitamani kukutana na Simba.
Azitamani kukutana na Simba. Simba yuko poti 1.
Kwa nini?
Poti ya kwanza, ile poti ya kwanza zinakala timu ambazo zina viwango ya juu, zina mapointi nyingi. Sasa hii Simba ni ya 10 Afrika. Simba sasa inaweka poti 1 tangu soka ya Tanzania iko naanza. Haijatokea timu inawekwa poti 1. Ila Simba iko inawekwa poti 1. Kwa zile matimu nyingine zinaombea isikutane na Simba. Kama walikuwa wanaombea wasikutane na Simba, Simba nakala poti 3. Leo hii Simba nakala poti 1. Nani ambaye anatamani kukutana na Simba? Kwa sasa ni sisi tunakaa tunaangalia tunakutana na kibonde gani. Yaani sasa sisi tunaangalia kwamba sasa Simba kitu ambacho tunaombea tusikutane na timu ya nchi ya mbali ikafanya tukawa na masafari ya mbali.
Safari ya mbali.
Sio timu mas.
Kwa hiyo kundi lenu ni mchekea sasa.
Sio timu. Sio timu. Sio timu. Sasa ni kwamba wapi mbali, wapi panao changamoto sana wa usafiri. Ndio tunaangalia hiyo mainchi. Lakini sio timu masa. Tunakala po tuko mimi Zamaleki wa USM Alger na Berkane.
Berkane
Basi.
hao ndio wapinzani wenu kwenye michuano hii.
Ndio malevo yetu. Vikweli leo hii Simba nikae tianze kusema eti naogopa kukutana sijui na Marumo. Sijui naogopa kukutana sijui na nani?
Enyimba.
Enyimba kweli? Kitu gani? Te.
Maana lakini kwanza tuzungumzie hili la Tanzania kwa mara ya kwanza klabu ya Tanzania kuwa Potiwani. Kama wana Simba, nyinyi mmelipokeaje?
Tumelipokea kwa uzito ya juu sana. Na hii inaonyesha kuna watu wanaongea tu wenyewe wakubwa, alafu ukubwa wao ukiuliza iko wapi uioni. Ukubwa yenu iko wapi hatuioni. Sisi tunasema Simba kubwa, kafu yenyewe inaonyesha ukubwa wetu. Simba iko mwenye top 10. Simba sasa hivi mwenye mchuano wa Afrika inakala pot 1. Timu ambayo zenyewe zinatazamiwa katika nafasi ya kukamata ubingwa, kuchukua ndoo. Simba imekala pale tangu Afrika iko naanza, hajaitokea. Kuna timu imeshiriki michuano nyingi za Afrika kuliko Simba, ila haijawahi. Ila sisi Simba tumekala pale pot 1. Sisi Simba tuko top 10 mwenye Afrika sasa hii.
Waarabu wawili hamuogopi? Mnaenda Algeria, mnaenda Tunisia.
Sisi huko Uarabuni ndio tunaenda kuweka kambi. Hiyo manchi za Waarabu sisi tunaenda kuweka kambi.
Wamewekeza.
Simba iko nawekeza. Umesikia hata bajeti jinsi tulifanya. Sasa Simba inafikia hatua tunafanya mausajili wa 5B kwenda juu. Budget wa Simba wa matumizi 20 plus B ndani wa mwaka. Zamani haikuwa hivyo. Yaani hata kama wenyewe wanatuzidi lakini katika hali wa kawaida. Sasa na mtu anakula aliyekula sahani mbili na ambaye amekula sahani moja na nusu, wote wamekula chakula nyingi.
Umezungumzia swala la budget. Wakati jana inatajwa budget ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kulitajwa kama kiasi cha shilingi milioni 300 kama motisha kwa wachezaji. Unadhani hiki kinakwenda kuongeza kitu gani kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho hasa hatua ya makundi?
Mpira pesa, na ndio maana hata Simba tuna inaita mpira pesa. Ukiwa na pesa mambo yote inaenda. Na ndio maana hata mwekezaji wetu yuko pale ana maneno nyingi ni pesa. Na pesa ndio imefanya sisi Simba leo tunaongea tuko pale juu. Pesa ndio imefanya Simba leo hii imefika level za juu, tunakala mapoti 1, tupo mwenye matop 10 na mavitu gani. Kwa pesa ndio makamu. Ukiweka hela mambo itakuwa.
Pesa. Mambo yana.
Nakuwa na hela na watu ambao wako na akili wanafikisha mambo mbele. Simba tunao hela, viongozi smart ndio nao tunafika mbali.
Tutarajie Simba kuiona hatua gani kwenye michuano hii?
Mbali.
Wapi?
Mbali hata kombe.
Finali ama kombe?
Huko mbali. Alafu sasa nakwambia shirikisho hii sio miaka mbili nyuma. Ile mpaka unafika nusu finali unacheza na timu inaitwa Marumo. Marumo ndio timu gani?
Marumo Gallants wa hawa wa South.
Ndio timu gani Masananga? Eti nusu finali ya shirikisho. Kafu akaangalia akaona hizi mwaka ambao siko napita, Hasa ya wa mwaka juzi watu walikuwa wameingia fainali ambao hawako na staili. Ikapelekea mchuano ikashuka mvuto. Kwa sasa hivi simewekwa mashine Mazamaleki, Maberkane, Manane, Masimba.
Shine.
Yaani sasa hivi huwezi fika nusu finali na matimu hayaeleweki.
Na shirikisho wanapeleka moto. Simuona Zamalek kamfunga bingwa wa klabu bingwa.
Uko naona eh? Wewe uko naona masana. Shirikisho sasa ndio mchuano ambao ina mvuto kuliko hata klabu bingwa.
Shirikisho
Ndio mchuano ambao iko na mvuto kuliko klabu bingwa. Nikutolee mfano. Simba tumecheza machi versus Tripoli. Kule kwao full house Libya. Tumekuja hapa full house. Yanga amecheza na timu gani?
walicheza na Ethiopia ile timu ya benki kuu ya Ethiopia.
CB ile match ya kule waliingia tu 200 sijui 300. Hiyo ni klabu bingwa. Wakakuya hapa wamecheza na timu gani? Wamekuya hapa wamechezea Zanzibar, wameshindwa jaza ile uwanja.
Zanzibar kule.
Simba kule shirikisho nje full house, ndani full house. Nani mchuano gani ambayo iko na mvuto? Timu gani ambayo iko na mvuto?
Labda si ni timu tu yenye mvuto, sio michuano
Gor Mahia na Al Ahly ni machi ambayo ilikuwa ina mvuto sana, watu walishindwa jaza ile uwanja. Machi wa ndani na machi wa nje. Wapi pana mvuto? Mvuto ni pamoja na kufuatiliwa Master Nanga.
Kwa hiyo nataka kusema Simba imekuwa ikifuatiliwa zaidi kuliko baadhi ya vilabu hapa
Na sio tu Simba, hata mchuano wenyewe wa shirikisho.
kwa sababu ya Simba.
Kwa mchuano wa shirikisho sasa ndio mchuano wenye mvuto kuliko mchuano wengine. Zamalek ndio bingwa wa Super Cup, hata kumfunga Ali bingwa wa klabu bingwa. Imeongeza mvuto.
Tutarajie Simba ikivuna alama ngapi kwenye michezo sita yote? Kwa unavyoona.
Nasema hivi, Simba tukamata alama 11, hata tukiongeza kundi tunajitoa mwenye mchuano.
11 hata mkiongoza kundi mnajitoa kwamba yani si size yenu.
Tunajitoa. Sio size yetu. Sisi ya mwanamuna 13 kwenda juu.
Ndio.
Kwa maana 9 wa ndani, nje tuende kuokota sio chini ya alama 4.
Ndio. Petiti.
Ndio nakwambia.
Maneno hayo.
Tukiongoza kundi na alama 9, tukiongoza kundi na alama 10 tunajitoa.
Mnajitoa.
Waende wale hiyo mtu mwingine. Kwa maana mtu ya pili na mtu aliyebuluza mkia.
Yes, usajili ambao umezungumzwa kweli, Elie Mpanzu, michuano yake hii hapa kabla ya kujumuisha katika ligi kuu Tanzania bara. Anakwenda kuongezea nini wekundu wa Msimbazi?
Kwanza ndio mchezaji hatari kuliko mchezaji mwingine yeyote anayecheza nafasi wa striker hapa Tanzania. Ateba anahitaji nafasi moja ili afunge goli. Kuna mchezaji anahitaji nafasi ya 50 ili afunge goli moja. Prince Dube ili afunge unatakiwa afanye vitu gani? Mpaka atolewe amwagiwe maji ya dua ndo anafunga.
Ha?
Yeah. Yaani unamchukua unamtoa pale unamwagia maji iliyofanywa dua ndo aingie ndo angalau anafunga goli moja. Wewe linganisha na Ateba.
Elie Mpanzu
Mashine.
kwa shirikisho.
Mashine. Mchezaji Ulaya walimuona wakamuita mwenye majaribio, wameshindwa na bei. Sasa yuko Simba.
Kitita kinaongea cha bosi.
Elie Mpanzu kabla ya kuya Simba alikuwa na ofa Ulaya. Belgium alikuwa na ofa pia Uholanzi. Walishindwa na bei amekuya Simba.
Mo hana dogo.
Wenzetu ushaikuona lini wamepata ofa Ulaya? Ofa pekee walikuwa nayo ni ya Mzize ya wapi?
Wydad.
Wydad. Na penyewe pia kuna watu wanasema kwamba huenda ilikuwa ipo.
Wanasema kuna Sweden walikuwa wanawahitaji.
Ofa zao hazivuki mpaka wa Afrika. Kibu Dennis alikuwa na ofa Ulaya, Norway.
Norway.
Aya, wenzetu ndio ni tofauti ya Simba na naye. Kwa pale Simba kuna Ulaya, winga Ulaya Norway, winga Ulaya Belgium.
Walai.
Kibu Mpanzu, utashindana sisi.
Mbele una Lionel Christian.
Keba na biso. Ona Leonel Ateba.
Moto.
Master nanga. Weka mbali.
Watoto.
Simba eza nzela ya poto.
Bana FC, kwa kumalizia michuano ya shirikisho mwezi wa 11, lakini una mchezo dhidi ya Mtani tarehe 19 mwezi huu. Unaambia nini wana Simba kuelekea mchezo dhidi ya Mtani, lakini kuelekea michuano ya kombe la shirikisho?
Kwanza tukamatane, tu watu moya, tutoe ushirikiano ambao iko natakiwa, tusupport timu yetu. Nikiangalia timu yetu na jinsi ambavyo tunacheza, tunao nafasi ya kushinda macho ya tarehe 19.
Na sisi tunapocheza na wale ndio tuzopambola bango. Sisi ndio tunawainua. Unacheza na timu top 10 Afrika. Lazima wakaze wapambane. Akifunga Simba sio tu anaifunga Simba, anaabalisha Afrika nimefunga top 10. Japo haimsaidii kumsegeze kukala pale juu. Kwa sasa Simba naamini hii machi tukikamatana, tukitoa support juu ya matimu yetu, ushindi.
Bana, nikushukuru sana Petit.
Merci master.